Kwa moja tunaanza na taarifa kutoka kaunti ya Mombasa ambapo kuna hafla ya kuzinduliwa kwa huduma ya malipo ya uzeeni na mwanahabari mwenza Junei Karisa yuko eneo hilo. Moja kwa moja nitampisha tu atupashe ni yapi yanayojiri kufikia hivi sasa. Junei, kama unanipata, kwanza hujambo, na tuelezee tu ni yapi ambayo hatuyafahamu kuhusiana na hafla hiyo.
Hujambo Zainab, nachukua fursa hii nikwambie happy Valentine's ya mapema. Hapa katika kaunti ya Mombasa tupo leo na halmashauri ya kuwekeza malipo ya uzeeni RBA, ambapo imekuja kaunti ya Mombasa kunena na wenyeji kuhusu umuhimu wa kuwekeza malipo yao ya uzeeni. Warsha hii linakuja wakati ambapo serikali inajiandaa kuanza kukata ada hii kupitia hazina ya NSSF mwisho wa mwezi huu. Kwa hivyo ni warsha ambalo ni la muhimu kwa wakaaji waweze kujua ifikapo mwisho wa mwezi huu nitakatwa shilingi ngapi, na mshahara wangu ukiwa ni shilingi fulani, basi hazina hii ya NSSF itakuwa inanikata pesa fulani. Na ninaelewa kwamba si lazima ukuwe katika hazina ya NSSF, pia yule aliyekuandika kazi anaweza pia kugharamika ili kuona kwamba malipo haya yameweza kuwekezwa vilivyo, ili unapomaliza kazi yako, unapofikisha miaka 60 hivi, unaweza kuenda kwa watu wa NSSF ama hazina yoyote ambayo umeweza kuwekeza nayo malipo haya ili kuweza kupata marupurupu yao. Acha niongee tu na Bi Monica tuelezee tu leo katika kaunti ya Mombasa wamejiandaa vipi, wameleta yapi kwa wenyeji hawa na ni kipi ambacho wanataka kuwaelezea. Karibu sana Bi Monica. Nitakuruhusu kuongea lugha zote, ila tuelezee tu leo mnatarajia kufanya nini na mupo katika kaunti ya Mombasa kwa muda gani, na ninaona kwamba mnafanya zoezi hili pamoja na Huduma Center. Wakaaji hapa katika Makadara Grounds waje watayarishe nini?
Asante sana. Tumekuwa hapa, tutakuwa hapa kwa muda wa wiki moja na tulianza kufanya hii partnership na Huduma last year. Tumeenda so far kwa Huduma Centers tano: Nakuru, Mombasa, Kisumu, Kakamega na Eldoret pia. So far we are just bringing the services of retirement benefits nearer to the citizens of Kenya. Yeah, na hizi services zina include kama mtu ako na complaints anataka itatuliwe, tunawasaidia kutatua. Kama uko na maswali kuhusu vile pesa zao zimewekwa, tunawasaidia pia kutatua hizo maswali.
Swali la kwanza ni je, ni lazima uweze kuwa umewekeza katika bima ya hazina ya NSSF ndio uweze kupata malipo hapo, ama kuna hazina zingine ambazo nyinyi kama RBA mnaweza kuziangalia ili kuona kwamba Wakenya wanapata marupurupu yao?
Okay. NSSF unajua ni statutory body, so kila mtu anapaswa kuwa ana contribute towards NSSF. So other than NSSF pia tuko na other hazina zingine pia tunaziita occupational schemes where watu wana contribute towards their savings. The occupational schemes tuko nazo with over 1200 schemes zenye zimekuwa registered na Retirement Benefits Authority. Then pia tuko na individual schemes set up by various, especially insurance companies na other companies, to attract people either in the informal sector or maybe people who want to save over and above what they're currently saving with their current employers. So we have different arrangements. We also have umbrella schemes which bring together employers, various employers, and they're able to still participate in saving for retirement.
Kwa hivyo mimi kama mfanyikazi wa serikali lazima ni wajibu wangu kulipa kwa NSSF, lakini pia naweza enda kutafuta skimu nyingine ama hazina nyingine ili kuwekeza pesa yangu ili niweze kupata ada baada ya mimi kumaliza kazi zangu niweze kupata pesa hizo. Na ningependa tu tuelezee, malalamishi ni wengi na watu wamekuja hapa wakija wakisema mimi nilimaliza kazi miaka 5 10 iliyopita bado sijapata kazi zangu. Na pia kuna wale ambao wanatuajiri kazi, pia kupeana zile pesa haijakuwa haraka vile ambavyo tungetarajia. Je, ungewaambiaje wale ambao mpaka sasa hawajapata pesa zao?
Sheria inasema kwamba mtu akistaafu wanapaswa alipwe pesa yake within 30 days. So kama mtu hajalipwa pesa yake within 30 days, and that is why we are here, we have tuko na complaint section which tunaangalia what is the reason why mtu hajalipwa pesa yake inavyopaswa. So at least with our complaints team, we're able to investigate and find out why members have not been paid within a certain period of time.
Lakini sababu huwa ni kama gani?
Mostly zenye nimeona sana sana, maybe kama pesa haikuwa inakuwa remitted. Remitted inamaanisha maybe haikuwa inawekwa na employer. Maybe mwenye anafanya kazi alikuwa anatoa pesa yake, lakini employer maybe haweki pesa. So by the time mtu anafika retirement, anaambiwa kwamba kuna portion yenye haikuwa imewekwa na mwajiri wake, ama mishandling of that money. So that is mainly unremitted contributions. Yes.
Asante sana Bi Monica. Bana Leonard, tuelezee, mnatarajia kuanza kukata kuanzia mwezi huu? Kukata huku kunakatwaje na mimi nitajuaje nakatwa shilingi ngapi? Niko na mshahara kiasi fulani, mimi nalipa 2,000 ama vinaanzaje?
Asante sana, na najua kuna a lot of complaints about NSSF and the increase in the contribution rates. But I should tell people that they should never worry about that. What they should do is that they should be happy because this is their savings. Actually, hii ni pesa yao. So hii pesa hata ikikatwa baada ya kuretire utapata hii pesa. Na NSSF, the change of the act that is coming into effect from next month, the contribution rates are going to be enhanced. And it's very simple because the minimum rate is 18,000. So if you're earning 18,000, 6% of that will be coming to around 360. So that's what you'll be contributing. And then your employer will top up. He will double that. He will actually match that. So you will be getting that you are saving every month 760. And this one goes to an upper limit of 1,080. So if you're earning 50,000 and above, the only money that you will be contributing is 1,080. Then your employer will also be contributing 1,080. So in total, you will be contributing to 2,160. So there has been a misconception that maybe the whole 2,160 will be entirely contributed by the employee, but that's not true. So the employee will be contributing 1,080, and then the employer will also be contributing 1,080. So the total will come to 2,160. That's the upper limit. So if you are earning 18,000, then the only money that you will be contributing is 720, which means 360 on your part and then 360 from the employer's part. Yes.
Pengine swala la kupeleka hizi pesa kwenye hazina ambayo wewe mimi kama mwajiriwa naeka, na ikifika baada ya mimi kustaafu pesa hizi hazijaweza kunifikia hadi wa sasa. Pengine ungewaambiaje waajiri Kenya nzima ambao pia watakuwa wanatoa hizi pesa ili waweze kuwekeza kwa hazina hii? Je, neno lako kwao ni vipi ili kuona kwamba Wakenya wasione wamenyanyaswa baada ya wao kustaafu?
Yaani muhimu kujua kwamba wakati mtu ameretire, tegemeo lake ni the retirement benefits because saa hizo hana pesa zozote zenye anaweza tegemea. So waajiri wote wanafaa wajue that kila wakati wanapo kata pesa ya wafanyikazi lazima wapeleke hizo pesa kwa retirement benefit scheme so that at the time of retirement kila mtu anapata pesa yake na analipwa within the shortest time possible. The law provides that after 30 days after retirement and application, you are supposed to be paid your money. So we should urge, my message to all the employers is that when you deduct employees' money, you're supposed to remit them. And in law, we also have the repercussions if you don't remit that money. So as a Retirement Benefits Authority, we are mandated to come for you if you are not remitting that money, and then to make sure that the money is remitted to a scheme and the employees get their dues paid, benefits paid in time, so that they can live a good life in retirement.
Asante sana. Tukimalizia ni kuwa pesa hizi zinakatwa kwa wale ambao Wako na kazi kama mimi na wewe tumeajiriwa. Je, wale ambao hawajaajiriwa, mtu pengine ataajiriwa miaka mingine na wengine pengine wanafanya kazi zao hapa na hapa, wazo lao kwao ama ushauri wao kwao ili waweze kujiunga na hazina yoyote tu hapa Kenya. Angalia mbele tafadhali.
Ya, asante. James Ratemo ndi jina langu. Nasema kwamba mara nyingi watu husema kwa vile umesema eti kama mimi sijaajiriwa basi haya ni mambo tu ya walioajiriwa, maana wana mshahara na wanakatwa kila mwezi. Lakini nataka kuambia kwamba kuwekeza malipo ya uzeeni si kwa wale tu ambao wameajiriwa. Pindi tu unapata mapato, even if you are self-employed, provided you are earning an income, even you can save. Na ndipo hapo unaona kwamba RBA iko na makundi yanaitwa individual pension plans karibu 41. Makundi haya unajiunga tu, alafu hata unaweza toa shilingi 20 kwa siku. Unajua shilingi 20 kwa siku, kwa siku 30 imekuwa shilingi 600. Kwa mwaka imekuwa shilingi 7,200. Angalia, kwa hivyo hata ingawa ni shilingi 20 tu kwa mwaka utapata kwamba umepewa pesa nyingi sana, na hii pesa pia it earns interest. Ili unaporetire unapata kwamba uko na pesa. Na niwaambie kwanza, vijana ndio wanauliza maswali mengi. Ati wewe unaniambia naweza kuwekeza, mimi niko miaka 20 ama miaka 30. Nani kwanza amekuambia kwamba mimi sitakufa? Na mimi namuuliza, wewe usipokufa je, itakuwaje? Maana utapata kwamba unaishi. Hakuna mtu ana mpango wa kufa kesho ama kesho kutwa. Lakini wewe unapanga uishi miaka mirefu, lakini hujui vile utaishi. Kumbuka kwamba ujana ni moshi. Siku moja lazima utakuwa mzee, upende usipende. Sisi wote ni wastaafu watarajiwa. Kwa hivyo kama wewe ni mstaafu mtarajiwa, basi jiandae sasa. Na wakati wa kujiandaa sasa ni wakati huu, wakati jua lako linachomoza. Wakati litatua, basi utapata kwamba magoti yamekataa, hata mikono imekataa. Kwa hivyo kustaafu si lazima ati umekuwa mzee, umekuwa kizee, hapana. Uweza pata ajali. Ukipata ajali uweze fanya kazi, umestaafu. Ama waweza futwa kazi. Angalia wakati wa COVID, watu wengi wakapoteza kazi. Wale ambao walikuwa na pension schemes wameweka akiba, hao walipata kwamba kuna nafuu, ili wakapita katika ile storm, wakapata kwamba sasa maisha inaendelea. Kwa hivyo ikiwa tu, yani it's very good, your first paycheck, mshahara wako wa kwanza, hata kama ni shilingi 20 toa, alafu ukipata nyingi weka nyingi.
Wakaaji wa Mombasa waambie kwamba mko wapi na waweze kufika hapa kwa wingi na ushauri wao wa mwisho haraka haraka.
Tuko hapa Makadara Grounds kutoka sasa, kutoka jana hadi Friday, siku ya Ijumaa. Na wewe njoo, tuko na namba unaweza piga simu, toll free line 0800 720 300. Piga simu hiyo ama tupate kwenye mtandao Twitter, Facebook, tuko pale tunajibu maswali 24 hours. Tafadhali njoo ulize maswali yetu tukujibu, usije ukaumia wewe kikondoo. Tuko hapa kwa sababu yako.
Asante sana.
Asante.
Hayo ni mafunzo muhimu hapa halmashauri hii ya kuwekeza malipo ya uzeeni. RBA ipo hapa katika uwanja wa Makadara ambapo unahamasisha wenyeji wa Mombasa ili kuona kwamba je, wana malalamishi kwamba hawajapewa pesa zao za kustaafu, basi wanashurutishwa waweze kuja ili kuona kwamba wameweza kupata pesa zao, na wale ambao hawajaandikwa kazi pia kilio ni hicho hicho kimoja, waweze kuweka pesa ili kuona kwamba waweza kujikimu kimaisha baada ya kustaafu, na pia wale wanaoajiri wa watu wanaotarajiwa kuzitoa zile pesa baada ya kustaafu waweze kufanya hivyo, la sivyo RBA itakuwa mlangoni kwako. Kwa hivyo Zainab, na kurudisha kwako studioni, sisi tukiendelea na halmashauri hii wanapoendelea kuhamasisha wenyeji wa Mombasa. Naitwa Juni Karisa kutoka kaunti ya Mombasa.